Mambo vipi, mambo ni aje mtazamaji na mfuatiliaji wa updates za Jado Trending. Ni muda mwingine tena ambao tunakutana tena hapa hapa kupeana zile updates zote na habari zote ambazo zina pick up na kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Yes, sasa habari kubwa ambayo tumekuja nayo, as we know kwamba kuna mzozo au kuna migongano ambayo inaendelea ndani ya klabu ya Yanga ambayo imesababishwa na Selemani Mwalimu Sele Gomez baada ya kubainika kwamba Sele bado ana mkataba na Simba Sports Club. Sasa baada ya yote hayo kukawa na mzozo au migogoro ndani ya kikosi cha Young Africans. Lakini kwa upande wa Simba wao wanachotaka ni gharama ambazo alitumia Selemani Mwalimu kipindi yupo Simba Sports Club, kwa sababu mkataba ni unasema hivyo. Mkataba wa Selemani Mwalimu unasema kwamba inatakiwa alipe gharama zote au pesa yote ambayo aliitumia akiwa Simba Sports Club. Kwa hiyo baada ya kubainika hivyo viongozi wa Yanga wameingia taharuki au wameingia kwenye taharuki viongozi pia, lakini hadi na mashabiki pia wameingia kwenye taharuki kubwa kutokana na kile ambacho kinaendelea, wengi wao wakishutumu Simba kwamba Simba inatafuta namna ya kuiumiza Young Africans au namna ya kulipiza kama kisasi kutokana na ule utani ambao umekuwepo, lakini pia kutokana na yale matokeo pengine ambayo yanapatikana uwanjani. Sasa Simba ni kama wamepata nafasi. Unajua siku zote adui yako ukishampatia nafasi inatakiwa umuumize kweli kweli. Sasa ndiyo tafsiri ya mashabiki wengi wa Yanga kwamba Simba wanatakiwa kutumia nafasi hii, kwamba Simba wanataka kutumia nafasi hii kuwaumiza Yanga kwa sababu ya ule utani ambao umekuwepo, lakini ule ushindani. Lakini wanachotakiwa kujua mashabiki wa Young Africans ni kwamba Simba wao wanafata maandishi ambavyo yanavyosema, kwa sababu siku zote mtu hata kama ni jirani yako huwezi kukubali hakuharibie mali zako wakati unamuona. Kwa hiyo Simba wanachosimamia wao ni kupewa kulipwa pesa hiyo ambayo waliitumia, gharama zote ambazo walizitumia kwa Selemani Mwalimu kipindi huko Simba Sports Club. Sasa nikukumbushe tu kwamba kabla sijaenda mbali, nikukumbushe tu kwamba make sure umesubscribe, lakini pia umewasha notification zako, kwa sababu ukiwasha basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata updates zetu zote ambazo tunakupandishia hapa muda wowote, saa yoyote na dakika yoyote. Kwa hiyo cha kufanya wewe ni kuhakikisha una subscribe, kwa sababu ukisubscribe unakuwa mwanafamilia. Sasa na ukishakuwa mwanafamilia, basi wewe huwezi kupitwa na habari yoyote ambayo sisi tunakuandalia na kukuletea hapa. Kwa hiyo hiyo ndo habari kubwa ambayo imehappen na inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ni kwamba taarifa ambayo imetufikia ni kwamba viongozi wa Young Africans wameondoka pamoja na Selemani Mwalimu. Engineer Hersi Said ameondoka pamoja na Selemani Mwalimu kwenda kule Morocco kwenye klabu yake ya zamani Wydad kwa ajili pengine ya kufanya mazungumzo na ile klabu kujua kama wanaweza kupata namna ya kupunguziwa kiasi cha pesa ambacho wanadaiwa na Simba, kwa sababu inaonekana huu mkataba ambao unasemekana Mwalimu bado ana mkataba na Simba ni kama kuna namna mkataba umezungushwa zungushwa. Kwa hiyo Young Africans wao baada ya kugundua hivyo wameamua kwenda kule nchini Morocco ili kuongea na wale mabwana kama wanaweza kupata nafuu, kwa maana kwa kiasi ambacho unaambiwa wametozwa ni pesa nyingi sana ya Kitanzania. Kwa hiyo wameamua kusafiri na mchezaji wao Selemani Mwalimu kwenda kule nchini Morocco ambako wanahisi pengine wanaweza wakapata nafuu au wakapona kabisa kulipa pesa hiyo kama watakuwa wamezingatia mkataba, na kama mkataba basi utawaruhusu kutokulipa pesa yoyote, lakini kama haitakuwa hivyo basi itatakiwa walipe pesa au gharama zote ambazo wametozwa na Simba Sports Club. Lakini kuna hatihati kubwa ya Yanga kushtakiwa CAF kwa sababu ya hiyo kosa la kumsajili mchezaji ambaye alikuwa bado ana mkataba na timu nyingine. Tunajua wote kwamba ni kosa kisheria, sheria za mpira wa miguu barani Afrika, lakini pia hata duniani kote.
Ni hairuhusiwi, hamna klabu yoyote ambayo inaruhusiwa kumsajili mchezaji ambaye bado ana mkataba au ana makubaliano na klabu nyingine Unless watu waongee, wazungumze, wamalizane, ndio mchezaji aweze kuondoka kwenda kujiunga na klabu nyingine. Lakini alivyofanya Selemani Mwalimu ni kwamba aliondoka hali ya kuwa alikuwa bado ana makubaliano na wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo viongozi wa Simba wakasema usitutanie, umeondoka, sisi wacha tuingie kwenye makaratasi tukakague. Walivyokagua ndo wakakuta kumbe bado wana mkataba naye, ndio maana wakaamua kuwasha moto huo. Kwa hiyo kuna hatihati kubwa sana ya klabu ya Yanga kushtakiwa CAF, na ikishashtakiwa unajua kinafata nini? Kinachofata ni rungu. Wanapigwa faini ya pesa, lakini pia wanaweza kufungiwa usajili kwa muda kadhaa. Kwa hiyo ili waweze kuepukana na faini hiyo au adhabu ya kutokufanya usajili kwa muda, inatakiwa wamalize hili ambalo lipo mbele yao. Sasa mimi naomba nikukumbushe au nikusanue kwamba ili uweze kupata mwendelezo wa hichi kinachoendelea kwa Selemani Mwalimu dhidi ya Young Africans, lakini pia dhidi ya Simba Sports Club, make sure umesubscribe, lakini pia umeturn on all notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata updates zetu zote ambazo sisi tunakuandalia na kukuletea hapa muda wowote, saa yoyote na dakika yoyote. Mimi sina la ziada, tukutane tena wakati mwingine. Bye.